Karibu ndugu mtazamaji katika juma la siku 10 za maombi. Ni mimi Wilson Mapande kutoka hapa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, na leo ikiwa ni siku ya pili ambapo tutasoma somo linalosema kushikilia zawadi. Mwalimu Devota Shimbe atatupa somo hili kwa kina zaidi. Sambamba na hivyo, katika huduma ya leo tutakuwa na nyimbo na wimbo namba 123 Yesu kwa Imani utaimbwa, na kisha mwalimu atasimama kutufundisha, kutuelekeza katika somo la leo. Na kualika ndugu mtazamaji, pia share katika kadri wezavyo, ili rafiki zako, ndugu zako waweze nao kubarikiwa kupitia page yetu ya Facebook Southern Tanzania Union, na Mungu akubariki.
Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe, nakupenda wewe Bwana wangu. Hapa nazunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza, hivi nitaweza kufuata.
Na kualika katika somo la leo ambalo ni somo la pili katika mfululizo wa masomo haya ya siku 10 za maombi. Na leo tupo katika somo la 10 ambalo linasema kushikilia zawadi. Amina. Ninaamini ni juzi tu watu wamepokea zawadi za heri ya mwaka mpya, na ni juzi tu watu walipokea zawadi za mibaraka ya watoto na wengine mibaraka ya aina mbalimbali. Lakini asubuhi ya leo tuna somo linalosema kushikilia zawadi. Wapendwa, somo hili limejengwa katika kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 18 mpaka 19 kama fungu elekezi. Nayo napenda kusoma, inasema, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo. Upendo huu umepambwa kwa umbo ambalo sio mstatili, lakini umbo hili linaweza likawa ni mche mstatili, maana ina upana, ina urefu, una kimo. Upendo huu umepambwa kwa sifa nzuri sana ambazo tunaenda kuziangalia mchana wa asubuhi ya leo. Wapendwa, lengo mahususi katika somo hili ni mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kupokea, jambo la pili ni kusalimisha, na hatimaye kukua. Tunawezaje sasa? Tunaangalia mchakato mzima wa kufikia hatua ya kupokea hii za kuishikilia zawadi. Tunaweza tukaishikilia zawadi, na mpaka hapa tumeshagundua kwamba zawadi hii ni upendo wa thamani ambao umepambwa katika umbo lisilo la kawaida, umbo ambalo linaweza likatazamwa katika pande zote. Juu kuna uso wake, chini kuna uso mwingine, kimo kipo, urefu upo, upana upo. Huo ndio upendo wa Mungu tunaoangalia asubuhi ya leo. Sasa mchakato sasa wa kushikilia huu upendo wa Mungu au kuipokea hii zawadi iliyofungwa kwenye boksi la zawadi lenye sura hiyo, nahitaji mchakato. Jambo la kwanza ni kupokea. Katika kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 14 mpaka 21, Biblia inatupa hatua kubwa au mchakato ulio katika hatua kubwa tatu. Jambo la kwanza ni kupokea karama ya Roho Mtakatifu. Unaipokea karama ya Roho Mtakatifu ambayo inatoka kwa Mungu mwenyewe, ambaye anajalia kwa kadiri ya utajiri na utukufu wake. Ukishamaliza kupokea hiyo karama ya Roho Mtakatifu, hatua inayofuata ni kusalimisha maisha yetu na maisha yako kwa Yesu. Amina. Kwa hiyo ukishapokea usiendelee kushikilia. Ukishapokea sasa unatumia karama ile na Mungu analeta badiliko ndani yetu, na matokeo yake badiliko hilo linakuwa hakika na tunasalimisha maisha yetu kwa Yesu. Lakini si hapo tu, haishii hapo. Hatua ya mwisho katika mchakato huu wa kushikilia zawadi ni kukua. Baada ya kupokea au kusalimisha maisha yetu kwa Yesu, hatutegemei kuwa dwarf au kuwa watu ambao tuna utapia mlo wa kiroho. Tunatarajiwa kukua, maana upendo wa Yesu watubidisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitubidisha hatubaki vile vile, tunakuwa watu ambao ni tofauti na jana na juzi, na tunakuwa watu ambao tunategemea kuonekana vinginevyo. Sasa baada ya kuwa tumekuwa, sasa tunategemea kuzeeka kiroho au kuwaje? Kuwaje? Somo la leo linasema matokeo yake yatakuwaje? Tunapata uzoefu wa upande wa Mungu, wa upendo wa Mungu kwa ukamilifu wake. In love in totality. Yaani Mungu anapokupenda unatambua unaye Baba. Somo la jana tulikumbushwa katika sala ya Bwana. Kama wale ambao mweza kuhudhuria, sala ya Bwana ina sifa nyingi. Sifa mojawapo ni kututambulisha kwamba sisi sio yatima, tunaye Baba. Haleluya. Tunaye Baba. Na kwa kuwa tunaye Baba, Baba huyu si mkali, Baba huyu anajua kutoa vipawa vilivyo vyema kwa watoto wake. Hawezi kumpa mtoto wake nyoka badala ya samaki. Tunaye Baba, sisi sio yatima. Lakini pia ukiangalia Malaki 2 mstari wa 10, Biblia iko wazi inasema sisi sote ni ndugu. Ukishatambua kwamba unaye Baba, ukigeuka nyuma yako utamuona jirani yako. Na Malaki 2 mstari wa 10 Biblia inasema sisi sote ni wa mzazi mmoja ambaye ni Mungu. Na hivyo ukimtazama jirani yako kulia na kushoto, unagundua kwamba naye ni kaka katika Kristo, na hivyo tunaishi kwa amani na utulivu tunapomgoja Baba arudipo mara ya pili. Haleluya. Wapendwa, ili kuweza kukamilisha sehemu hii ya kushikilia zawadi ya upendo huu wa thamani, tumepewa kisa cha mwana mpotevu kinachopatikana katika kitabu cha Luka 15 mstari wa 11 mpaka wa 32. Hii inaonyesha sasa jinsi ambavyo zawadi ni ya thamani, na hiki ni kielelezo thabiti cha kuonyesha jinsi gani Mungu anatupenda na ni zawadi ya thamani sana. Wakati nasoma kisa hiki, nilikitazama kwamba ni kisa ambacho kinaanza baada ya watu kulalamika kwamba Yesu, hao walikuwa ni waandishi na Mafarisayo waliomlalamikia Yesu katika kitabu cha Luka 15 kwamba anakula na wenye dhambi. Ni mtakatifu, lakini kwa nini anajihusianisha na wenye dhambi? Inawezekana ni mawazo ambayo tumekuwa nayo watu tulioamini tangu miaka mingi ndani ya kanisa hili, kwamba unapokuwa tu tayari umeitwa Mkristo, wewe unapandishwa hadhi, unakuwa wa level fulani hivi, hatua fulani hivi umeshavuka, sio kama wengine. Na hivyo ukiona mtu ambaye unadhani ni wa level yako kiroho anafanya jambo fulani, unaambia mbona huyo anakula na wenye dhambi? Wapendwa, naomba niwaambie kwamba huwezi ukapata thamani, ukajua thamani ya upendo wa Yesu, thamani ya msamaha, mpaka na wewe uwahi kukosea. Huwezi kuiona. Na ikiwa umekuwa na maisha ya Ukristo yaliyonyooka siku zote na umekuwa ukidhani yamenyooka, ni vigumu sana kumsamehe mdhambi na kuielewa dhambi yake. Ni pale tu utakapokuanguka siku moja au utakapokuwa umeumia mahali fulani na kujiona ufai, ndipo utakapoona thamani ya upendo wa Yesu kwako.
Ndipo utakapoona thamani ya msamaha na ndipo utakapomuona mdhambi na kumhurumia badala ya kumhukumu. Ni hapo tu. Na yote yanatokea katika maisha yetu ya imani. Wakati naangalia hapa nilikumbuka kisa cha mama mmoja ambaye mtoto wake alikuwa anachezea kwenye lami iliyokuwa imemwagwa tu muda mfupi. Na mtoto huyo alienda akachezea pale, na alipochezea akaanguka kwa bahati mbaya akateleza. Na kwa sababu alikuwa ni mtoto wa ndugu zetu weupe ambao wana nywele ndefu, zile nywele zake zilinasa kwenye lami. Piga picha nywele za mtoto aliyeanguka alafu nywele zikanasa. Mwili uliweza kubanduliwa vizuri, lakini kichwa cha mtoto kilibaki kimenasa kwenye lami. Mama yake alionekana akilalamika, wapita njia walipita wanasikitika, anasema jamani, tunafanyaje sasa hapa? Mama anaogopa, anasema nywele za mwanangu, wenzetu wanathamini nywele jamani. Nywele za mwanangu nizikate. Anahangaika avute unywele mmoja mmoja kutoka kwenye lami ili mwanaye nywele zake zibaki asizikate. Na hatimaye alisikika akisema kumsafisha huyu mtoto ni kazi ngumu kuliko kuzaa mwingine. Rafiki, yawezekana dhambi zako na dhambi zangu zimekuwa ni nyingi kiasi kwamba majirani na watu fulani ambao wanakatisha tamaa na kukutazama wanasema kukusafisha youze ni bora kumuumba youze mwingine. Lakini sio upendo wa Mungu ninayemwongelea asubuhi ya leo. Huyu ni Baba atoae upendo bila masharti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, kisa hiki kinaanza kwa watu wanaolalamika, wanasema kwa nini? Lakini kiini cha kisa hiki cha mwana mpotevu kipo katika furaha ya baba kuliko furaha ya mtoto aliyerudi. Baba anaonekana kuwa mwenye furaha sana, maana Biblia inasema ndiye aliyekimbia, mtoto hajakimbia. Baba ndo anakimbia, anasema mwanangu umerudi. Furaha ya baba ni kubwa kuliko furaha ya mtoto aliyerudi. Wapendwa, Mungu anatupenda. Na kama angehesabu makosa yetu, hakuna ambaye angeweza kusimama hata mmoja. Hatustahili kabisa. Na hivyo furaha ya baba ni kiini cha kisa hiki kuliko furaha ya mtoto aliyerudi. Mungu anatupenda sana. Wapendwa, kisa hiki ningeweza kukiita jina mimi, ningekiita Baba the Prodigal Father, kwa sababu baba alitapanya tangu mwanzo wa kisa hadi mwisho. Nisingekiita kisa cha mwana mpotevu, baba ndiye mpotevu. Amepoteza fedha nyingi, amepoteza reputation, yani amepoteza kila kitu tangu mwanzo. Napiga picha namuona mtoto wangu wa kiume anaitwa Simeoni, anakuja nyumbani bado mdogo. Anamwambia Mr. Shimbe, baba naomba changu. Mzee, fungua, fungua, fungua. Si ndivyo vijana wanasema Dr. Mwaibasa. Dingi oya, hebu naomba nipe changu mapema hapo. Mapema. Nikimwangalia namuona mwanangu bado, lakini kijana amekomaa, anasema nipe. Upendo wa baba unafunguka, unasema chukua. Kama ni gari chukua. Unataka na nini? Na zile pesa za ziada chukua. Na hiki chukua. Namuona baba na upendo wa kutapanya, baba mwenye msamaha, baba mwenye upendo. Kijana mkubwa namuona kwa mbali, naye anamtazama asema, baba, hivi kweli mbona kama sikuelewi elewi vile. Tunapopambana hapa nyumbani kutunza, unampa dogo. Hivi tu kirahisi tu. Wapendwa, upendo wa baba umtazami mwana mkubwa. Upendo wa baba unasimikwa kwenye hitaji lako na kukupa uhuru wa kuchagua. Kwambie mwanangu umekubali, haya, jaribu uone. Na siku si nyingi upendo wa baba unadhihirishwa kwa mtoto kurudi. Hapa kuna mtoto aliyepotelea nyumbani, mwana mkubwa, na mtoto aliyepotelea mbali na nyumbani, lakini na baba aliyepotelea katika kupenda kusikokuwa na kifani. Tunaona wote watatu wakiwa wamepotea, lakini mwisho rehema na urejeshwaji unafunika kisa hiki, na baba anaonekana kuwa mwenye upendo ambaye anatupatia zawadi ya upendo, nasi tunaitwa kushikilia. Kuna changamoto katika kushikilia zawadi, wapendwa. Naomba nimalizie katika sehemu ya mwisho. Changamoto zipo katika kushikilia zawadi ya upendo. Changamoto ya kwanza ni kufikiri kuoga kabla ya kurudi nyumbani. Makonda aliwahi kusema kaoge. Nilipokuwa Dodoma nilikuwa nasikia tu Dar es Salaam watu mnalalamika kuambiwa kuoga. Jamani, ni kuoga. Lakini kuna jitihada kubwa sana ambazo watu tunazifanya kama Wakristo kujaribu kuoga kabla ya kurudi nyumbani.
Nenda kama ulivyo, Baba anakufahamu. Haleluya, anakufahamu. Ukijaribu kuoga uso, yawezekana umesahau mgongo. Ukijaribu kusugua mguu, yawezekana umesahau mahali fulani kwenye enka, mahali fulani hujafikisha dodoki. Kuna shingo, kuna nyuma ya sikio, kuna mapovu. Usihangaike na kuoga, Baba anakufahamu. Nenda ulivyo, atakupokea. Haleluya. Changamoto ya kushikilia zawadi ni kuoga kwanza kabla ya kurudi nyumbani. Wapendwa, hatuna nguvu za kuoga na hatujawahi kuwa nazo. Ni Yesu pekee alishinda na anaendelea kutushindia katika maisha ya imani. Ukitambua kwamba nguvu za kuoga, sabuni huna, hata maji huna, utamwambia Baba, nioshe kwa hisopo nami nitakuwa safi. Ndimi zetu ni chafu, mawazo yetu ni machafu siku zote bila Yesu. Lakini tukitambua kafara ya Yesu, hatutapambana na kuoga kabla ya kurudi nyumbani. Turudi nyumbani katika kipindi hiki cha siku 10 za maombi. Baba amenyoosha mikono yake, anasema njoo mwanangu, kama ulivyo ninakufahamu. Ni hiki, ni kile, ni hiki. Baba anasema anakufahamu, njoo. Lakini jambo jingine tutambue kwamba katika harakati za kuoga, kazi ya kutuvika haki ni ya Baba. Vazi huna wewe, haki huna. Baba ndiye alikuwa amebeba joo, jamani wapendwa, na ndiye alikuwa na pete, na ndiye alikimbia. Kijana yeye alirudi. Kazi yako ni kurudi. Kazi ya kuvikwa vazi ni ya Baba, mwachie. Haki haipo hapa duniani mpaka Yesu atakaporudi. Kwa hiyo tutapambana sana na haki, tutaishia kugongana vichwa na kukosana, lakini hatimaye tukitambua kwamba mwenye vazi ni Baba, tutarudi nyumbani kwa amani. Turudi nyumbani. Sio kazi yetu kutafuta kuwa safi. Tumwambie Baba kwamba Baba, mimi ni mchafu, sasa nipo tayari kurudi nyumbani. Kazi yetu ni kurudi nyumbani. Ninakumbushwa kisa kimoja cha mfungwa mmoja ambaye alikuwa amefungwa miaka 4 katika gereza kuu katika mji fulani. Naye alipoona miaka yake ya kufungwa imekaribia kuisha, aliandika barua kwa mke wake. Akamwambia mke wake kwamba ninaomba uweke alama katika nyumba yetu kwamba nitakapokuwa narudi nyumbani kwao kulikuwa na mti mmoja mkubwa. Nitakapokuwa narudi, tafuta vitambaa vyeupe kadhaa uvifunge katika ule mti, ili nitakapokuwa narudi niweze kujua kwamba ulishaolewa au bado unanisubiri. Yule mama alisoma ile barua akaitunza, na miaka ikaendelea. Na yule mfungwa alipobakiza miezi michache, bado akaandika barua nyingine ya msisitizo. Akamwambia mke wake, naomba usisahau ile alama ili nijue kwamba ninapaswa kushuka au nipitilize niende nyumbani kwetu, maana tayari ulishapata mwenzi mwingine wa maisha. Wapendwa, yule mfungwa kisa hiki kinasimuliwa na wanafunzi waliokuwa wameenda kufanya canvassing nchi fulani. Sasa walipokuwa katika basi, walimuona mtu mmoja amekaa jirani na dirisha, macho yake akiwa amekaza upande wa kulia. Wakatamani kujua huyu mtu anaangalia nini. Kisha anainuka, ananyoosha shingo, anajaribu kuangalia ule mti mkubwa wa nyumbani kwao, ikiwa bado vile vitambaa vinapepea au havipo kabisa. Mfungwa huyu aliendelea kutoa macho yake na hatimaye uzalendo ukamshinda, akashika lile dirisha akalivuta, akatoa shingo nje, anaangalia ikiwa ataona vitambaa vyeupe. Ungekuwa wewe George, ungefanyaje? Gari linaendelea kusafiri, nyumbani panakaribia. Ningekuwa ninaenda Mamba Miamba, hapo tayari nimefika Ndungu. Mlima unapandwa, kona zinakatwa. Jamani, ninaanza kuiona milima ya Upare. Ninakaribia nyumbani. Ndipo wale vijana waliposimulia kisa kile na yule mfungwa, na wao kila mmoja walitafuta nafasi katika dirisha lililokuwa jirani, wakasaidia kuhesabu vijiji na kunyoosha shingo. Wapendwa, walipokaribia katika ile nyumba, kisa kinasimuliwa kinasema kulikuwa na shangwe tele ndani ya lile basi, maana yule mama hakufunga kitambaa kimoja tu, alifunga vingi vinapepea. Haleluya! Kuna shangwe nyumbani tele tunapokuwa tumerudi nyumbani. Wapendwa, inawezekana mimi na wewe tumefungwa na hili na lile, lakini ni wakati wa kufunguliwa sasa. Turudi nyumbani, kuna shangwe, Baba anatusubiri. Pendwa, lakini usisahau kwamba wakati wa kurudi nyumbani kuna mwana mkubwa.
Mwana mkubwa yupo, yawezekana yupo anayekufahamu vizuri. Na namtazama mwana mkubwa na jicho lake anasema yaani wewe na wewe sasa, na wewe Mapande, oh. Acha tu bwana. Lakini wewe rudi, haleluya. Baba yupo kukupokea. Baba yuko tayari kukupokea. Usiogope macho ya mwana mkubwa. Yeye ana uzoefu na kanisa hili, ana uzoefu na baba, ana uzoefu. Na nikwambie rafiki, wenye uzoefu na shamba la baba ni wagumu kuliko wageni, kuliko watoro waliowahi kutoroka na wanarudi. Kubali kuwa mtoro. Mimi nachagua kuwa mtoro niliyerudi kuliko kuwa mwana mkubwa. Wewe je? Natamani kuwa mwana mdogo niliyetoroka nikatambua upendo wa baba nikarudi, maana ninarudi nikiwa na unyenyekevu zaidi kuliko yule aliyejihesabia haki kwamba yuko salama. Wapendwa, tunapomaliza jioni asubuhi ya leo, tukumbuke kwamba Mungu anatupenda. Itoshe kuelewa tu kwamba Mungu anatupenda. Itoshe kuelewa tu kwamba Mungu aupenda na upendo wake unamwagwa kuliko uwezo wa mwanadamu wa kutambua. Wakati tunamalizia hapa, jiulize, tukirudi katika swali la msingi, tunawezaje kupata uzoefu kamili wa upendo wa Mungu? Ni katika kuishi kwa ukamilifu, tukijisalimisha kila siku kwa Kristo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu anaweza kutenda muujiza katika maisha yetu, na upendo wa Mungu unapojaza maisha yetu, tunakuwa mifereji ya upendo kwa watu wengine pia. Hatutaridhika. Nawezaje kunyamaza ikiwa Bwana amenipa wajibu wa kufanya, wa kuwapenda na kuwaonyesha wengine upendo? Huruma na rehema. Kuna wakati mwingine inagharimu kuhama katika kuwa wewe unakuwa mwingine kwa ajili ya kunusuru hali fulani ambayo ni ngumu na ambayo inaweza kuleta tension na mlipuko mkubwa katika maisha ya imani. Lakini Mungu anatuita kufanya hivyo, tusimame. Hata ikawa machozi mengi, lakini Bwana anatuita kuweza kusimama kwa zamu yetu. Wapendwa, mwalimu mmoja alikuwa darasani na watoto wakawa wameiba saa. Walimu tunapenda visa, Madam Neema. Watoto wameiba saa, mwenzao amelia sana, anasema madam, madam, saa yangu, saa yangu. Ndivyo mwalimu alisema, watoto wote simama juu. Wakasimama, usishike chochote, weka kalamu yako chini, wakaweka. Haya. Basi geuka nyuma, wakageuka. Geuka, wakategea mgongo meza zao. Basi kaanza kupiga sachi sachi sachi, kila mmoja mwenye kaptura yake. Unajua walimu sisi watu ogopi kushika eh. Tunashika tu hata kama wewe ni mkubwa mkubwa. Sachi kila sehemu. Nyosha mikono angani, akanyosha. Mwalimu akasachi akasachi akasachi, watoto wote wakiwa wamefumba macho. Basi baadaye akarudi kwenye siti yake akasema, kaeni. Fulani njoo chukue saa yako. Kampa saa yake ikapatikana. Sasa watoto ni bambaganya au ni mwanga? Wanaangalia mwenye huzuni huzuni usoni. Atakuwa ni mama Lebabu labda nini? Mama nini nani? Wanaulizana. Hamna, sijui bwana. Au ni wewe George? Jamani, upendo wa baba, akishapenda amependa. Ni kazi yako kwanza kupekua. Yeye alishapenda. Sikiliza, kisa kinaisha kwa kusema hivi, mwalimu alinyamaza milele. Watoto wakaendelea kusachiana, wakaendelea kuhisiana. Lakini siku moja akiwa ameshastaafu, akakutana na huyu mtoto ambaye ndiye mwizi wa saa. Akamwambia mwalimu, nakushukuru sana mwalimu, ulinifichia siri yangu siku ile. Mwalimu anamwambiaje? Siri gani mwanangu? Yaani mwalimu, siri ile, yani ungeniharibisha siku ile darasani ingekuwa ni mwisho wa maisha yangu. Ulinifichia siri. Mwalimu anasema mimi hiyo siri sijui, kwani kuna siri gani? Akasema mwalimu, mimi ndiye niliyeiba saa. Akasema oh, mwanangu, pole kwa kuiba. Sikujui, maana hata mimi wakati na sachi saa nilifunga macho. Wapendwa, huyu ndiye Mungu ninayemwongelea. Anakusamehe kiasi ambacho hujiamini kusimama. Unasema hivi, ni mimi nimesamehewa, ni mimi nimefunikwa kiasi hiki. Huyo ndiye Mungu ninayemwongelea. Simama imara, songa mbele katika imani. Bwana wabariki sana asubuhi ya leo. Ninawalika katika session ya maombi sasa, ambayo tunaomba leo kuanzia katika kitabu chetu kulingana na mgawanyo uliopangwa na kiongozi wetu wa huduma hii. Tutaanza lile ombi namba 6 mpaka namba 10, Na nitaomba watu wafuatao waweze kutuwakilisha. Mama Yembe, na kuomba, nimekuona mama, heri ya mwaka mpya, tembea uje. Mama Yembe ataomba kwa ajili ya mafuriko makuu ya Waadventista watakaomtumikia Mungu kwa kuwapenda wengine na kushiriki pamoja na watu kutoka katika tamaduni za dini zingine. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mafuriko makubwa ya Waadventista. Tembea uje huku mbele mama kwa ajili ya kutuwakilisha kwenye maombi. Lakini nitamuomba Mama Mduma, wewe utaomba kwa ajili ya kwa wanafunzi wa Adventista wakati huu tulionao walio tayari kumtumikia Mungu katika maeneo magumu. Tuna maeneo magumu ambao Adventista hujafikiwa kabisa, na hivyo kuna wanafunzi ambao wako tayari, wengine kupitia huduma ya vitabu, wengine kupitia huko vyama vyao vya TUCASA na vyama vingine katika nchi zingine, wako tayari kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tutaomba kwa ajili ya hao. Lakini nitamuomba Dr. Mwaibasa kuomba kwa ajili ya watu milioni 202 katika miji 41 ambayo haijafikiwa zaidi katika division ya Asia Pacific, waweze kumfahamu Yesu. Kwa hiyo nawe daktari nakualika uweze kujumuika nasi katika maombi. Lakini namba 9 tunaomba kwa ajili ya idara ya shule ya Sabato. Pastor Mwanga nakuomba, kwa sababu hii idara unaisimamia, naamini unajua mahitaji zaidi. Kwa hiyo tunaomba kwa ajili ya idara ya shule ya Sabato na idara ya huduma binafsi ya kila kanisa mahalia kadri watakavyo tafuta mpango wa Mungu na kuzifikia jamii zao kwa huduma za upendo, kujifunza Biblia na ushuhudiaji binafsi. Madam Neema Erasto, nakuomba kwa ajili ya ombi namba 10 ambalo tunaomba kwa ajili ya shirika la ADRA, Adventist Development and Relief Agency, kadi wanavyokabiliana na kukidhi mahitaji mahususi duniani. Kwa hiyo wewe utaomba kwa ajili ya hilo. Na maombi mengine ambayo ni maelekezo katika somo la leo, namwalika Dada Gladi. Dada Gladi yeye ataomba kwa ajili ya somo la leo, lakini shukrani na sifa zikizingatiwa kwa ajili ya mibaraka mahususi na kumsifu Mungu kwa wema wake, na kwa dakika chache tutafanya hivyo. Lakini tumuombe Mungu kutupatia hekima na katika changamoto na maamuzi ya sasa katika kanisa letu. Tumuombe Mungu abariki jitihada za kanisa mahalia, ngazi ya kanisa na maeneo mbalimbali, lakini mahitaji ya eneo husika, kama hapo ofisini kuna jambo lolote ambalo tunaweza kuliombea ili tuweze kuliweka mikononi mwa Mungu. Dada Gladi anapokuja kuomba, nadhani anaweza akawa mengi sana kwa Gladi. Asante sana, asante sana. Kuna ombi lolote la hapa ndani katika taasisi yetu ambalo tulihitaji labda kuliweka miguuni pa Mungu asubuhi ya leo? Ukimya. Tuwaombee viongozi wetu ambao hawapo, hatupo nao asubuhi ya leo. Mungu awabariki huko wanakosafiri wakuja hapa, lakini tuombee kazi ya Mungu katika mianzo ya mwaka huu. Kuna mipango mbalimbali, mojawapo ni hii strategy ya I Will Go inapokuwa inapokelewa kule makanisani na katika conferences, tuweze kwenda pamoja kwa ajili ya utume. Kwa hiyo tulikumbuke maombi yawe mafupi, na tutaimba wimbo Mungu Atukuzwe ubeti mmoja wakati tunajiweka tayari kwa maombi, na hatimaye tutapiga magoti. Mungu atukuzwe, wimbo namba 3.
Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake ulitupa Yesu, aliyejitoa maisha yake, tuwe nao uzima wa milele. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, Ahadi ya Mungu kwa ulimwengu, wanaomwamini na kuungama, mara moja wale husamehewa. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote.
Baba Mtakatifu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru na kulitukuza jina lako asubuhi ya leo, siku nyingine mpya katika mwaka huu mpya wa 2021. Asante kwa somo zuri ambalo tumelisikia asubuhi ya leo. Ombi letu wakati huu tunalolileta ni kuhusiana na sisi Waadventista wa Sabato, kuanzia hawa tuliomo ndani ya chumba hiki, kwamba unatutuma twende tukawatumikie watu wengi zaidi wamjue Yesu. Siku ile ya mwisho utakapokuja wapate kuokolewa na sisi tuokolewe pia. Si sisi tu na familia zetu pia. Tunaomba pia kwamba Waadventista wa Sabato wasiishie tu kwa watu walioko katika mazingira ya karibu nao, lakini kuwapenda watu wengine wa dini nyingine na tamaduni zingine. Uwabariki watu wako, utubariki na sisi hapa ili tukaifanye kazi yako vile upendavyo kwa uongozi wa Roho wako. Asante, utakuwa pamoja nasi na kutubariki, ni katika jina la Yesu Bwana wetu. Amen.
Baba yetu wa mbinguni, Mungu mkuu, muumbaji na mkombozi wa maisha yetu, wewe unayetupenda na kutujali, ambaye umefunua upendo wako kwa namna nyingi katika ulimwengu huu, na haikutosha ukaja wewe mwenyewe kuutoa uhai wako kwa ajili yetu, ili kwa kupitia damu yako Kristo wote tupate kuokolewa. Asante kwa kanisa hili ambalo umetupa vyama mbalimbali na idara mbalimbali kwa ajili ya utume, na umetutuma kwa ajili ya kukutumikia kuwa mabalozi wako katika ulimwengu huu. Sasa tunaomba Bwana, katika idara zote na katika vyama mbalimbali, kila chama na kila idara ikapate kutimiza utume wake, ili Kristo apate kurudi, wengi wapate kuokolewa. Tunaomba katika jina lako Yesu, amen.
Baba yetu na Mungu wetu ishiye mbinguni, jina lako litukuzwe sana kwa kuwa rehema zako ni nyingi na upendo wako ni mkuu katika maisha yetu. Asubuhi ya leo tunakuja mbele zako tukishukuru kwa kutufundisha kuwahudumia watu wengine, na kupitia shirika la ADRA ambalo lina aksi huduma ulizozifanya ukiwa hapa duniani, tunakusihi Bwana ukalibariki shirika hili. Bariki huduma wanayoitoa, bariki wafanyakazi wote. Huenda katika kutoa huduma wanapitia katika changamoto mbalimbali. Ninakusihi Bwana ukaingilie kati na kuwapa nguvu ya kusonga mbele katika kuokoa roho za watu. Asante kwa kuwa unasikia maombi yetu katika jina la Yesu, amina.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo limekuja kwa upendo, Baba wa mbinguni. Tunakushukuru kwa kuwa umeongea nasi kwa ajili ya maisha ya msamaha na kurudi nyumbani. Baba wa mbinguni, tunaomba Mungu ukaweze kutuwezesha, ukatupe upendo wa kweli, ukatupe huruma na kuhurumia wengine, ukatuondolee roho za kuhukumu, Baba wa mbinguni, kwa maana wewe ni Baba wa rehema, ni Baba uliyejaa upendo, ni Baba unayetuita nyumbani. Tazama Mungu, kuna wengine ambao wamekata tamaa, wamevunjika moyo. Tunaomba Mungu upendo wako usio na kifani, usio na mwisho, Baba wa mbinguni, kazidi kuwakumbuka na kuwakumbatia. Nasi Baba ukazidi kutupa roho za upendo na kuweza kuongea na wengine na ukatuzidishie kutupa unyenyekevu, tukaweze kujishusha, Baba wa mbinguni. Tazama Mungu, Tunakuinua wewe Baba mbinguni kwa ajili ya neno lako limetubariki, e Mfalme. Naomba Mungu ukazidi kutulinda na kutupigania na kutuongoza katika huduma yako, katika maombi ya siku 10 Mungu tukazidi kukuona. Ni katika jina Yesu naomba na kushukuru, amen.
Baba na muumbaji wetu, tunakushukuru sana tena asubuhi ya leo. Umekuwa mwema sana na umeudhihirisha wema wako kupitia somo la leo. Pamoja na hayo, tunaleta maombi zaidi. Tunaomba Bwana, kwa neema yako wakumbuke ndugu zetu na jamaa zetu zaidi ya milioni 242 katika Pacific na Asia Division ambao wanaendelea kukusikiliza na kutafuta neno lako kwa namna mbalimbali na njia unazoona zinafaa kuwafikia. Bwana, boresha kazi yako na utume wako maeneo hayo. Wasaidie watu wako na kuwaandaa kwa ajili ya umilele. Katika jina lako Yesu, amen.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana tena sana wakati huu wa leo. Tumekuja mbele zako tukiwa na mahitaji ya msingi katika maisha yetu haya. Mbele yetu kuna idara ya shule ya Sabato ambao Mungu wa mbinguni uliweka idara hii ndani ya kanisa lako kwa makusudi ya malezi, kulilisha kanisa lako, kuwasaidia na kuwafanya watendakazi kuwa watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kazi yako. Iongoze idara hii katika mwaka huu tena kwa ajili ya kuliamsha kanisa katika usomaji wa neno lako, katika hali ya mahusiano, katika njia ya utume ulimwenguni, na kwa namna pekee zaidi tupatie nguvu na neema yako tele katika kutenda kazi yako bora, katika jina lako Yesu, amina.
Natumaini ndugu mtazamaji umebarikiwa sana katika somo la leo, Nyumbani Pana Amani. Wimbo namba 34, Nipe Habari za Yesu, utaimbwa na baadaye Mwalimu Devota Shimbe atatupatia ombi la mwisho. Na kukaribisha tena kwa kesho katika siku ya tatu ambapo tutajifunza zaidi. Mungu awabariki, Mungu akubariki wewe na jamaa yako na rafiki yako ambaye mmeweza kupata mbaraka wa siku ya leo.
Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana. Kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Jinsi malaika wengi walivyoimba sifa alipoleta amani kwa watu wa dunia. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu. Kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Kisa cha alivyofunga peke yake jangwani, jinsi walivyolishinda jaribu la shetani, kazi aliyoifanya na siku za huzuni, jinsi walivyomtesa, yote ni ya ajabu. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni Jinsi alivyomzika akashinda kaburi. Kisa chake cha rehema, upendo wake kwangu, aliyetoa maisha nipokee wokovu. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu. Kisa chake cha thamani hunipendeza sana.
Katika mwisho wa huduma hii, naomba tupate dakika moja kila mmoja wetu amwambie Baba, ninahitaji kurudi, na ni nini ambacho kinanifanya niombe kurudi. Kwa dakika moja tuinamishe nyuso zetu tuombe, hatimaye tutakuwa na ombi la mwisho. Yesu na Kristo wa neema yote, tumekuwa na somo asubuhi ya leo linalosema kushikilia zawadi, zawadi ya upendo ambayo imedhihirishwa kwa kisa cha thamani katika msalaba, msalaba ambao ni jibu kwa yaliyo machungu, ni jibu kwa mioyo iliyopondeka, ni jibu kwa mioyo iliyokata tamaa, na ni jibu na suluhisho kwa watoto tuliotanga mbali nawe. Katika kipindi hiki cha maombi, Bwana, tunatamani kurudi nyumbani. Fungua mikono yako iliyo wazi, mikono yako iliyo tayari kupokea wachafu kama sisi. Bwana, tunatamani kurudi nyumbani. Yatosha sasa, tumechoka, lakini Bwana tunatamani kuanza upya na wewe. Kuwa nasi, kuwa na kila mmoja wetu. Kila mmoja ameomba Bwana, na wewe umesikia. Jibu maombi yetu sasa, kwani ndilo tamanio letu. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina. Bwana awabariki sana.
Basi na hapo ndio imefika mwisho wa ibada ya asubuhi ambayo iko live. Sasa hivi tu nikaribishe sasa huduma za kawaida za ofisi. Pastor, karibu.
Jamani, Bwana asifiwe. Wangapi wamebarikiwa katika uzoefu wa asubuhi ya leo? Naamini kila mmoja wetu. Mtatusamehe, chumba kimekuwa kidogo kidogo leo, lakini tunaangalia namna ya kuongeza safu nyingine hapa ili tuwe na kila mmoja apate nafasi nzuri ya kuweza kukaa. Pamoja na maombi yote ambayo tunaendelea kuomba, tunakasha hapa, litakuwa linakaa hapa, tutaliweka hapa. Kama una jambo lolote unataka kumwandikia barua, unakuja tunafunua hapa, unatumbukiza afu unarudisha hapa. Mahitaji yote tutayaweka hapa. Na nichukue basi nafasi hii kwanza kuwakaribisha wageni ambao mmeshiriki pamoja nasi ibada ya leo. Tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu. Karibuni katika ofisi yenu hii. Naona wengi mmetoka kule conference ya SEC kiongozwa na mwenyekiti na katibu mkuu. Ninawakaribisha sana. Tunawakaribisha kwa niaba ya ofisi hii, nawakaribisha kwa ajili ya semina itakayoendelea hapa. Lakini basi katika uzoefu wa maombi haya mchana pia tutakuwa na kipindi kingine cha maombi. Nitawakaribisha pia kuanzia saa 7 hadi saa 8 tunakuwa na kipindi cha saa 1 kwa ajili ya maombi. Nitawakaribisha sana. Na baada ya kusema maneno hayo, kabla sijamkaribisha mhazini wetu ambaye atakuja kutupa salamu, nimkaribishe Bwana Innocent aweze kutoa maelekezo machache kwa ajili ya itifaki za vyombo vya habari.
Jamani, Bwana ni mwema na wakati wote.
Tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri. Watu leo baadhi waliwahi, kwa hiyo tukawa na idadi ambayo sio mbaya sana, lakini nimegundua kumbe tupo wengi, na basi kama tukijitahidi kesho tukawahi mapema zaidi itakuwa na picha nzuri. Jana tumetazamwa na watu karibu 400 ambao walikuwa wanatufuatilia kupitia Facebook peke yake. Sasa leo hatujiangalia, maana tutakuja kuangalia jioni kwamba wametutazama watu wangapi. Watu wanaangalia kwa nyakati tofauti. Lakini pia ukiona kamera iko mbele yako, usipite mbele ya kamera. Ukipita mbele ya kamera kule unaonekana wewe ndio unapita. Na madhara ya kuonekana wewe unapita yamegawanyika katika sehemu mbili. Ya kwanza una block kile kitu ambacho kinakwenda hewani. Kwa hiyo mtazamaji anahamishia attention yake kwako. Alafu ya pili ni kwamba anaona kabisa kwamba huyu anakuja akiwa amechelewa. Kwa hiyo sisi tunalazimika sasa kusubiria wewe mpaka upite ndio tuone kama kuna kitu cha kurekebisha. Kwa hiyo tumepitia uzoefu huo leo asubuhi, of course jana haikuwa hivyo sana. Na kitu kingine ni kwamba mchana pia katika ibada za mchana tutakuwa tunafanya mazoezi ya nyimbo za kesho, kwa sababu leo tumeimba vizuri kuliko jana. Kwa hiyo nadhani ile leo kozi imefunguka. Kwa hiyo tutafanya tena mazoezi ya nyimbo za kesho leo mchana. Asante. Na Pastor ananikumbusha hapa kwamba kwa sababu watu wanaangalia hata usiku, mtu anaweza kama ametoka kazini akarudi nyumbani jioni kuangalia. Ukiwa umesimama hapa, ukiwa unaongea usitaje neno asubuhi, kwa sababu watapata yani kwamba yeye ndiye amechelewa, wakati sisi tumeweka online yeye angalie kwa wakati anaotaka, hata kama ni mwakani.
Kanisani wanaendesha jioni, kwa hiyo ni vizuri neno asubuhi muondoe mapresenter na hata wazungumzaji, kwamba usiseme asubuhi hii, wewe sema tu, tunapo wakati siku ya leo, wakati huu. Hiyo ndio njia ambayo tunaweza ili kwamba yatumike muda wote mahubiri haya.
Ya kitu cha mwisho pia ni kwamba ukija hapa mbele jitahidi usivuke hapa, huo upande huu, ili ile kamera ikuchukue, kwa sababu kamera inachukua eneo hili hapa, na hii hapa imewekwa kwa ajili ya kuchukua watu wote ambao wamekaa huku. Asante.
Kabla sijamkaribisha mhazini, nimkaribishe Mwalimu Devota Shimbe ambaye ni mwenyeji wa mkutano wetu ili aweze kutupa mwongozo, ndipo mhazini atasimama.
Habari za asubuhi wapendwa. Ya asubuhi ya leo tunao ugeni mkubwa kabisa ambao uko hapa ofisini kwetu kutoka katika sehemu mbalimbali za jimbo letu kuu hili la Kusini mwa Tanzania. Tuna mkutano maalum sana au semina maalum sana ambao tunawaalika wote. Tulitamani wote kama tulivyo tuwepo. Ni semina inayohusu mambo ya itifaki. Jamani, sua mnaona itifaki jamani, hata umvaaji. Amekuja mtu kutoka serikalini huko unamuita umemsahau jina. Hivi hivi anaitwa nani yule kweli? Mwisho unamuita Mama Shimbe wakati yuko kwenye mkutano ambao ni fomo. Kwa hiyo mambo kama hayo na mengineyo mengi. Lakini tumeamua kupitia idara ya mambo ya jamii na uhuru wa kidini kwa kanisa letu la Adventista wa Sabato.